Hakika haya ni mafanikio makubwa kwenye soka la wanawake. Timu mbili za vijana zinashinda nyumbani na ugenini na kufuzu kucheza raundi ya kwanza ya mchujo. Karibu katika makala hii fupi ikiangazia mafanikio haya kwa dada zetu.
Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo.
Hakika imekuwa ni wiki ya furaha sio tu kwa wadau wa soka la wanawake bali wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla ambao wanashuhudia moja kati ya mafanikio ambayo wengi wetu tuliyatamani. Timu za taifa za wanawake chini ya miaka 17 na 20 zikiwa katika kibarua kigumu cha kuwania kucheza Kombe la Dunia baadaye mwaka huu zinapata ushindi kwenye mazingira magumu ya ugenini. Mabinti hawa ambao wanakaa kwenye kambi moja wamekuwa wakitumika kwenye mechi nyingi za kimataifa baada ya benchi la ufundi chini ya mchawi mweusi Bakari Nyundo Shime kuja na mradi wa wachezaji 40 pekee. Hii inamaanisha kuwa wachezaji hawa 40 wanatumika kwenye mashindano ya ngazi zote kuanzia timu za vijana hadi wakubwa Twiga Stars, na kwa wastani unaoridhisha tayari wapo mabinti wenye umri chini ya miaka 17 ambao wanatumika kwenye vikosi vyote hivi viwili na wameshacheza zaidi ya mechi 15 za kimataifa. Mfano mzuri ni Irene Kisisa, nahodha wa kikosi cha chini ya miaka 17 ambaye mechi ya marudiano dhidi ya Uganda ni mechi yake ya 16. Wapo wengine wengi kama vile Aisha Masaka, Emiliana Mdimu, Protasia Mbunda na Esther Mabanza ambao uzoefu wa kimataifa sio jambo la kutilia shaka tena. Wamecheza mechi nyingi na baadhi yao majina yao yapo kwenye orodha ya wafumania nyavu wa kutumainiwa. Bila shaka mpango wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF kuzikabidhi timu zote hizi za wanawake kwa Bakari Shime na msaidizi wake Edna Lema kumekuwa na mafanikio chanya sio tu kwa sababu ya matokeo, lakini kuwajengea uwezo wachezaji hawa ambao muda si mrefu watakuwa wakijiunga na kambi za timu za taifa wakitokea kwenye vilabu vyao nje ya Tanzania. Kilichofanyika ndani ya majuma haya mawili ni kama robo ya kazi kubwa iliyopo mbele ya timu hizi kutoka nyuma kwa bao 1-0 na kusawazisha na hatimaye kuongeza goli la ushindi kwa kikosi cha chini ya miaka 20 kuendane sawa na nia ya kuwatoa Senegali kwenye raundi ya kwanza ya mchujo. Tanzania inaanzia ugenini ambako itahitaji sare ya mabao zaidi kama sio ushindi kabla kurejea nyumbani na kuwaalika wageni wao machinjioni, ambapo iwe jua au mvua, ushindi ni lazima, maana ni mechi ya jasho na damu na ni mechi ya kufa au kupona. Wakati huku kwa timu yenye umri chini ya miaka 17 itarejea tena Uganda kucheza na wenyeji wao baada ya kuanzia nyumbani. Nia ni ile ile, mama kasema, dada zetu hao kombe la dunia.